Hivi je, unafahamu baba anashiriki vipi kunyonyesha?
Sasa ili mama apate maziwa lazima ale vizuri, na anayetakiwa kuhakikisha kwamba nyumbani kuna chakula cha kutosha na hicho chakula kinatoa virutubishi vyote ni baba. Kwenye familia nyingi baba ndo anayetafuta, japo ziko familia ambazo kina mama wanatafuta wenyewe. Kwa hiyo baba akihakikisha upatikanaji wa chakula cha kutosha nyumbani na akisimamia pia swala zima la unyonyeshaji, kwamba akafahamu mtoto anatakiwa anyonye nini kwa wakati gani. Tumesikia hapa kwamba miezi 6 ya mwanzo ya uhai wa mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama pekee. Kwa nini? Tumeambiwa. Kwa hiyo baba naye akipata ile elimu na akafahamu kwamba hayo maziwa ndio yatamsaidia mtoto akue vizuri na swala zima la udumavu halitatokea, tunaamini huyo baba atawajibika ipasavyo.
Mwezi Agosti kila mwaka hufanyika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama kitaifa. Hamasa mbalimbali hufanyika katika wiki hii ikiwemo utoaji wa elimu kwenye jamii na vituo vya afya. Mwaka huu kauli mbiu inasema saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao za kila siku. Mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na wadau katika maadhimisho haya umekuja na mbinu mpya ya kuhamasisha kina baba kusaidia mama kunyonyesha.
Shike huku chini ya chuchu, pandishe kidogo ili isimzibe pua mtoto. Anyonye baada ya nusu saa au dakika 15.
Mkiwa pamoja mna ushirikiano, baba pamoja na mama. Mtoto kwanza anafahamu huyu ni mama na anafahamu huyu ni baba, na mpaka saa hizi huyu mtoto anamfahamu babake, pia ananifahamu na mimi mamake. Kwa anakuwa na furaha anapomwona mama, pia ana furaha anapomwona baba.
Hapa ni katika uwanja wa Samora na shule ya msingi Mlandege. Kabumbu inaendelea na elimu ya unyonyeshaji inatolewa kwa kina baba katika maeneo haya ya burudani.
Tafiti zinaonyesha kwamba wanaume wengi unaweza kuwapata kwenye michezo. Kwa kupitia hiyo, tumekuwa na jukumu la kuleta ujumbe kwa njia ya michezo katika wiki ya unyonyeshaji kwamba mtoto wako ni wetu sote, ni jukumu letu kumlea. Kama unavyoona kwenye mpira, namba 1, namba 2 mpaka namba 11 wanashirikiana na mpira, goli linaingia. Pasipo ushirikiano ina maana hamwezi kufunga goli. Na hivyo hivyo katika malezi ya watoto ni jukumu la familia nzima, baba na mama pamoja na bibi na babu na kijiji kizima katika kumlea mtoto.
Kama baba na mama wote wanashirikiana katika kuhakikisha mtoto anapata maziwa ya mama, nafikiri katika hata afya ya mtoto inakuwa inamjenga vizuri, tofauti na ikiwa yuko mama tu. Japo ni mama pia anaweza, lakini uwepo wa baba pia una maana kubwa pia kwa mtoto na kwa ukuaji pia.
Umeshawahi kushuhudia kwenye mtaa wako baba akishiriki katika masuala ya unyonyeshaji?
Kwa sababu tunakuwa tunaona pale mtoto labda analia, mama hebu mpe nyonyo, tunaona kwa baba anatumika vizuri pia kuhamasisha mtoto anyonye maziwa ya mama.
Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama, lakini baba mchango wake mkubwa kwa mtoto ili aweze kupata maziwa ya kutosha. Cha kwanza mzazi ni kuhakikisha kwa maana ya baba, mama anapata chakula kilicho bora ambacho kinaweza kikaenda kutengeneza afya ya mama na maziwa yaweze kupatikana kwa wingi. Lakini pia baba ana jukumu pia la kumkumbusha mama, kwa sababu mama naye ni binadamu, inawezekana katingwa na shughuli zake jikoni huko katika kuosha vyombo, lakini mtoto anapolia anajua kabisa huyu mtoto anahitaji kula, basi anaweza akamwita mama fulani, tafadhali naomba uende ukamsikize mtoto, na hisi njaa itakuwa inamuuma. Kwa huo ni mchango pia mojawapo. Lakini kitu kingine ni kwamba sio lazima mama tu awe ana kazi ya kumnyonyesha mtoto, hata baba, kwa sababu maziwa siku hizi unaweza ukaweka kwenye chombo. Mzazi kama baba ukaendelea kuwa na jukumu la kumhudumia mtoto, kwa sababu yule ni mtoto wa wote.
Tumetengeneza hii platform ya kushirikisha wanaume kupitia mpira wa miguu kama njia moja ya kutoa hamasa kwenye jamii kuhusiana na swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto, tukiwa tunalenga siku 1000 za mtoto, tukitambua kwamba siku 1000 za mtoto ndio siku pekee ambazo zinampa fursa mtoto ya ukuaji mzuri wa kiakili lakini na kimwili. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye hizi siku 1000 za mtoto, tutakuwa na rasilimali watu ambao wana akili nzuri na wenye kujenga taifa letu na kuleta tija kwenye taifa. Na tukiangalia takwimu za hali ya unyonyeshaji kwa mwaka 2018 tulikuwa na asilimia 58 na kwa mwaka 2022 tulikuwa na asilimia 64.
Tunapiga hatua japo hatujafika.
Upande wa kilimo tunajua asilimia kubwa ya wakulima ni wanawake ambao ndio wanafanya kazi kubwa ya kilimo hapa nchini, karibu asilimia 65. Lakini wanawake hao wasipopata support ya wanaume, shughuli hii inaweza ikawaelemea, wakajikuta wanachukua muda mwingi kwenye uzalishaji na kusahau kulea familia na hasa kwenye swala la unyonyeshaji. Kwa hiyo tunapotumia timu hizi za mpira ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii yote kwa ujumla ishiriki. Baba ashiriki, vijana washiriki, babu, bibi katika jamii, iwe kama timu, kama ambavyo inaonekana timu ya mpira. Kwa hiyo tukifanya kwa pamoja tutamsaidia yule mama apate nafasi nzuri ya kunyonyesha mtoto kwa ule muda ambao tunataka mtoto anyonyeshwe.
Kina mama wamekuwa wakishare pia changamoto ambazo wanakutana nazo, kwamba inafika ule wakati hasa usiku kwamba mtoto anapotaka kunyonya na baba naye anataka shughuli yake, unakuta kwamba baba hamwachii chansi mtoto. Kwa hiyo hiyo ni kesi ambayo nimewahi kukutana nayo na ipo sana tu.
Miongoni mwa changamoto ambayo inataja kukwamisha unyonyeshaji katika mkoa huu ni pamoja na suala la ulevi. Je, unataka kufahamu ulevi unakwamisha vipi unyonyeshaji? Fuatana nami katika sehemu ya pili ya
Komoni, Ulanzi, Msabe.
Haya, mimi napenda sana Komoni.
Sema tulia basi.